Basi tunaendelea na hija yetu, tunaendelea kuchota neema na baraka za Mungu, na naamini kila mmoja wetu anaendelea kufurahia matunda ya hija, si ndio jamani? Safi. Basi leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi, mtakatifu ambaye katika mengi mmoja kubwa alitetea katika mkutano wa Nisea juu ya umungu wa Kristo, kwa sababu wapo watu walikuwa wanapotosha kwamba Kristo alikuwa ni kiumbe tu, hakuwa Mungu, lakini yeye katika bidii yake ya kufundisha imani aliendelea kutoa mafundisho juu ya umungu wa Kristo, lakini pia juu ya ubinadamu wake. Alikuwa ni Mungu lakini mtu pia. Sasa tunaona namna ambavyo yeye kama mtakatifu alijibidisha hayo. Masomo yetu yanaendelea kututhibitishia juu ya ufuasi wetu vizuri wa Kristo. Unapokuwa mfuasi wa Kristo lazima ung'ang'ane na Kristo. Tuseme lazima tung'ang'ane na Kristo.
Lazima tung'ang'ane na Kristo.
Ukitaka kushinda lazima ung'ang'ane na Kristo. Kwa hiyo niendelee kualika ndugu zangu mahujaji, kama tukitaka kushinda vita zote lazima tung'ang'ane na nani?
Na Kristo.
Somo letu la kwanza, Gamalieli anawaeleza watu, jamani, hao watu mnaowapiga wanaohubiri habari njema, kama ni mambo yao yatapita, lakini kama ni mambo ya Mungu mtapiga na kupiga na kupiga, lakini wataendelea tu. Kumbe hata na sisi mama zangu mahujaji katika Kristo, inawezekana una jambo moja kubwa unalolitetea, mojawapo ni haki. Kama unaitetea vizuri, watakutukana, watakubeza, watakusema, watakudhuru, watafanyaje? Kama ung'ang'ana na Kristo lazima utasonga mbele. Na ndilo hili ambalo tunaendelea kuliomba kwa Mungu kupitia hija. Mungu aendelee kutupa nguvu, tuchote neema na baraka zake ili tuendelee kusimamia haki. Haki imekuwa ni mtihani pia katika jamii zetu, katika familia zetu, lakini pia hata katika baadhi ya vyama vya kitume au katika huduma zetu mbalimbali. Haki imekuwa ni jambo gumu, lakini sisi ambao tunamwamini Kristo tunaamini kwa msaada wa Roho Mtakatifu, hata kama uwe kinyume na kundi zima, kama umesimamia haki, haki yako itaonekana tu wakati wa kufaa. Na ndilo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka kusimamia haki, ili pia haki kuendana na wajibu iendelee kutufaa sisi pia pamoja na wenzetu. Haki zipo za aina mbalimbali, lakini tunasema haki nne tu. Haki ya kwanza ni haki ambayo ni ya jumla, ambayo hiyo kila mmoja anahitaji kupata haki hiyo. Kwa mfano haki ya kuishi, haki ya kupata makazi, haki ya ulinzi, hiyo ni haki stahiki. Lakini pia zipo haki za kisheria ambazo kila mwanadamu kulingana na sheria, taratibu na kanuni anaweza kupata haki hizo. Lakini pia zipo haki za kumiliki pia. Lakini zaidi zipo haki ambazo sisi ambao ni binadamu wa milengo fulani, basi kwa karia zetu au kwa nafasi zetu au kwa kazi zetu tuna haki zetu pia huko makazini. Kwa hiyo tunaalikwa kuendelea kumwomba Mungu atujalie kusimamia haki. Haki yako itatambulika kama utang'ang'ana na Kristo. Uking'ang'ana na Kristo basi yote yanakwenda vizuri. Atanasi aling'ang'ana na Kristo na hata aliweza kushinda fundisho hilo. Somo letu la Injili, ndugu zangu, linatueleza namna ambavyo Kristo anawapa chakula. Sisi pia tuna njaa ya imani. Pamoja na kwamba tuna kiu ya haki au na njaa ya haki, lakini pia tuna njaa ya imani. Ndio maana tunahangaika huko na huko, kwa sababu tunataka kumfahamu Kristo, kumjifunza Kristo na kuenenda pia pamoja na Kristo. Na hivyo tunaalikwa kuendelea kupambania hii imani. Imani inaanza kwa kusikia, ndugu zangu. Na tunapoisikia imani au tunaosikia neno la Mungu, basi linafanya upya ndani yetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tunakuwa sio sisi tena, ni Kristo ndio anaishi ndani yetu. Kwa hiyo Yesu anapowapa chakula baada ya kuwahubiria, basi anaonyesha ushiriki au anaonyesha kuwa pamoja nasi pia katika matatizo yetu, kwamba Mungu uko pamoja nasi. Anakumbuka pia katika mahangaiko yetu. Tumekuja na nia mbalimbali, lakini nia kubwa ni kuendelea kuombea amani. Lakini ili uwe na amani lazima uwe na imani, na imani inatupa amani pia katika maisha yetu, katika taifa letu, hasa katika uchaguzi unaokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, aendelee kutujalia kuendelea kuitunza hiyo imani ambayo Mungu ametupa. Na Bwana wetu Yesu Kristo anauliza, mna nini? Sema mimi nina chakula hiki na hiki na hiki. Kupitia hapo akasali na wakaweza kushiba wote. Nasi leo Kristo anatuuliza, una nini? Umekuja na nini Dodoma? Sasa nimekuja na imani, Nimekuja na familia yangu kiroho. Sasa kupitia hiyo Mungu anabariki nia hiyo katika misa hizi, na tunaendelea kuomba misa inapoendelea ni misa ya uponyaji. Kwa hiyo ikaponye mahangaiko yetu yote, na hata baada ya misa, misa zote zinazoendelea duniani jiunganishe au unganishe nia zako na misa zote zinazoendelea, ili pia tuweze kubarikiwa na kuweza kuinuliwa. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Kristo anawapa chakula, na sisi pia Kristo anaongeza kile tulicho nacho. Una upungufu wa imani lakini una imani, basi anaongeza, na vinginevyo, na karama ulizonazo, hicho ulicho nacho basi na kuongeza zaidi. Kwa hiyo unapaswa kuwa tayari kupokea au kuwa tayari kuridhika na kile ambacho Mungu amekujalia, ili yeye mwenyewe aendelee kukiongeza zaidi na zaidi na zaidi na kuweza kusonga mbele vizuri. Basi katika masomo yetu ya leo tunaona mambo matatu muhimu ambayo tunapaswa kuwa nayo kama wafuasi wa Kristo. Jambo la kwanza, upatikane ili pia imani yako tuweze kuiona. Lakini jambo la pili, uwe na utayari, utayari wa kufanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Lakini pia utayari wa kuenda kuishuhudia imani. Sasa tukiweza kufanya hivyo, basi tunaweza tukabarikiwa. Sasa katika utayari tunakumbusha tena mambo matano makubwa ambayo kama mfuasi wa Kristo inabidi uwe nayo. Jambo la kwanza, uwe tayari kujitoa sadaka wakati unaofaa na usiofaa. Lakini jambo la pili, katika kujitoa sadaka, uwe na uvumilivu. Uwe na uvumilivu ili imani yako iweze kuonekana popote au katika mazingira yoyote. Lakini pia jambo la tatu, uwe na upendo ule wa kimungu. Upendo wa kimungu ambao ndio unadumishwa ndani yetu ili kutusaidia pia na kuimarisha wengine. Lakini jambo la nne ambalo tunaendelea kualikwa sisi ambao ni Wakristo, daima katika upendo tuwajali wenzetu wenye shida mbalimbali. Wapo watu wenzetu ambao wanaumwa, wenzetu ambao wako na magomvi, wako na shida mbalimbali. Ukiwa na utayari kuwajali wengine, basi hayo yote yataweza kwenda vizuri. Na jambo la tano la mwisho, tumbebe Kristo, tumpeleke kwa wenzetu. Na kwa namna hiyo basi injili itaweza kusonga mbele kama Mtakatifu Atanasi alichokifanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.